Leo naomba uniambie ni jambo gani ambalo huwa unalifanya pale ambapo unakuwa umesitisha mahusiano ya kimapenzi au umeachana na mpenzi wako. Hatua ya kwanza huwa unafanya nini? Kuna wengine tumezoea wana block, lakini kuna wengine hawa block na wanaendelea kutazama picha au posti mbalimbali ambazo wapenzi zao wa zamani wanaziposti kwenye Instagram au WhatsApp. Hapo chini naomba uweze kuniambia wewe huwa unafanya nini au wewe ulishawahi kufanya nini na inaleta madhara gani baadaye. Leo hii moja kwa moja story kubwa kabisa ambayo inaongelewa ni kuhusiana na posti mbalimbali ambazo Fayvanny anazidi kuziposti, na kama ambavyo unajua Fayvanny na Rayvanny waliachana mwanzoni kabisa mwaka huu 2021, na Rayvanny moja kwa moja akakimbilia kuanzisha mahusiano na mwanadada Paula. Lakini Fayvanny pamoja na Rayvanny walipoachana, moja kwa moja Fayvanny aliamua kutulia. Alitulia kabisa Instagram, alipotea, alikuwa posti na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona amerudi kwa kasi sana. Sasa kuna vitu ambavyo anavifanya sasa hivi Fayvanny, na watu wanasema kwamba Fayvanny anafanya haya yote kwa Rayvanny, yani anafanya hivi vyote ili tu Rayvanny aweze kuviona. Rayvanny hajambloki Fayvanny, bado anatazama vitu mbalimbali ambavyo Fayvanny anaviposti. Na jambo ambalo la kushangaza zaidi, kuna picha moja ambayo Fayvanny aliweza kuiposti, ilikuwa kama mwezi wa 8 hivi. Hii picha ilimuonesha mtoto wa Rayvanny. Basi moja kwa moja Rayvanny alichukua hiyo picha ya mtoto wake kutoka kwenye akaunti ya Fayvanny na kuiposti kwenye akaunti yake. Hivi hili jambo lilileta gumzo kubwa sana na kusema kwamba huenda wawili hawa bado wana content, wana mawasiliano bado, wana contacts bado, wanawasiliana vizuri kabisa, watu wakahisi hivi. Lakini ukweli ukazidi kuendelea kidogo kidogo kwamba Rayvanny na Fayvanny bado wanawasiliana, lakini pia haitoshi tu kuwasiliana, bado wanaonana vizuri tu kama kawaida. Basi kuna jambo ambalo amelifanya siku ya leo Fayvanny, watu wanasema hii yote ni kwa ajili tu ya kumuiba Rayvanny kutoka mikononi kwa Paula. Leo hii kuna video ambayo Fayvanny ameiposti. Hii video imeleta gumzo kubwa sana. Hii video inamuonesha Fayvanny amevalia mavazi ya mazoezi. Sasa hivi Fayvanny kuanzia siku ya jana tunaona kwamba ameanza kufanya gym, ameanza kuhudhuria gym kwa ajili ya kutengeneza mwili wake uweze kuwa vizuri na vitu kama hivyo. Basi ameposti picha na pale juu ameandika body kinanda, kwamba anajisifia namna ambavyo mwili wake upo mzuri. Hawa watu wanaitwa body kinanda. Lakini pale chini tunaona comments mbalimbali za watu wengi sana wanasema, Fayvanny, tunajua kwamba hizi video haututumii sisi, lengo lako lote tu ni Rayvanny aweze kuzitazama hizi video, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna hakika 100% kwamba Rayvanny anaingia Instagram na anapita kwenye ukurasa wa Fayma kuona Fayma ameposti nini. Sasa leo hii Rayvanny akiingia kwenye ukurasa wa Fayma, unahisi atachukua maamuzi gani baada ya kutazama video hizo za mitego kabisa ambazo zinamuonesha sehemu ya wazi ya asilimia kubwa sana ya wazi ya mwili wa Fayma? Watu wanasema kwamba hii ni mitego mbalimbali ambayo Fayma anaifanya kwa Rayvanny. Hizi video hawatumii mashabiki watazame, lakini anamtumia Rayvanny aweze kutazama na huenda aweze kutamani, na akitamani basi moja kwa moja mambo yanakuwa ni mabaya sana upande wa pili. Unahisi Fayma atakuwa katika hali gani baada tu ya Rayvanny kutazama video hizi? Amini, unahisi Paula atakuwa katika hali gani baada ya Rayvanny kutazama hizi video mbalimbali za Fayma za mitego? Watu wanasema Fayma itabidi amuonee Paula huruma, kwa sababu Rayvanny akitazama hizi video, jambo lake la kwanza tu atakalolifanya basi ni moja kwa moja kuomba appointment ili waweze kuonana na Fayvanny na kukumbushia enzi zao kipindi kile ambapo walikuwa wapenzi. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi ni kweli hizi video ambazo Fayvanny anaziposti lengo lake ni moja tu, kwamba Rayvanny aweze kutamani au Rayvanny aweze kuziona hizi video na waweze kurudiana. Na watu wanasema akiendelea namna hii basi Paula asijihesabie kabisa kwamba ana mume au ana mwanaume ambaye alimwacha Tanzania. Wanaume kuna sifa moja ambayo wanayo ya tamaa.
Hata kama ameshaachana na mwanamke, lakini akiona vitu mbalimbali inakuwa ni rahisi sana mwanaume huyo kutamani na kukumbushia siku za nyuma ambapo alikuwa katika mahusiano na huyo mwanamke. Katika mahusiano hili ni jambo ambalo tunashuhudia mara kwa mara, na wewe pia kama ni mwanamke unajua kabisa hii issue inakuwepo katika mahusiano kimapenzi. Basi hapo chini ni kukute katika uwanja wa comment, uweze kucomment unahisi kweli Fayma anamtamanisha Rayvanny ili tu aweze kurudiana na je? Hapo chini pia naomba uweze kuniambia ex wako ukikuta anafanya vitendo kama hivi, unahisi kweli anafanya vitendo hivi ili aweze kukuvuta au inakuwaje? Hapo chini nikutane na comment mbalimbali za wanawake kwa wanaume, tuweze tukashauriana inakuwaje Rayvanny au inakuwaje Fayvanny anafanya vitu kama hivi. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa. Naomba uweze kuniandikia comment hapo na uweze kuniambia unahisi ni kweli Rayvanny anafanyiwa vitendo hivi na Fayvanny kwa makusudi kabisa. Asante sana, nikutakie siku njema, na hapo chini usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Na mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante na karibu tena siku nyingine.